Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema leo kwamba hivi karibuni Moscow itapendekeza muda wa kuongea kwa simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambapo Blinken amesema anataka kujadili mabadilishano ya wafungwa wanaoshikiliwa katika jela za Russia na Marekani. Blinken alisema Jumatano kwamba Washington ilikuwa imetoa ofa kubwa ili kupata kuachiliwa kwa nyota wa mpira wa vikapu wa Marekani Brittney Griner na Marine Paul Whelan wa zamani, wote waliozuiliwa nchini Russia. Chanzo kimoja kilisema kuwa Washington ilikuwa tayari kubadilishana mlanguzi wa silaha aliyepatikana na hatia Victor Bout aliyefungwa nchini Marekani kama sehemu ya makubaliano hayo. Blinken na Lavrov hawajazungumza tangu Russia ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24. Familia za wafungwa Marekani zimekuwa zikiongeza shinikizo kwa Rais Joe Biden wa Marekani katika kesi ya mshindi wa medali ya dhahabu mara mbili ya Olympic Griner, ambaye alikamatwa kwa tuhuma za dawa za kulevya uwanja wa ndege wa Moscow mnamo Februari 17. Lavrov aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba mazungumzo kuhusu kubadilishana wafungwa yamekuwa yakifanyika tangu mkutano wa kilele mjini Geneva mwaka jana, ambapo marais Vladimir Putin na Joe Biden walikubaliana kuteua maafisa kuchunguza swala hilo. Alisema wizara yake haikuhusika katika hilo. Lakini hata hivyo nitasikiliza anachosema Blinken, alisema Lavrov. Akizungumza wakati wa safari ya Uzbekistan, Lavrov alisema kuwa atazungumza na Blinken atakaporudi ofisini kwake. Ni wazi kwamba hii haiwezekani kufanyiwa kazi leo, lakini katika siku zijazo tutawapa wenzetu wa Marekani tarehe inayofaa kwa zoezi hilo, alisema Lavrov.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.